Sijui kama unasikiaga Kikuyu.
Yeah.
Ngĩmwĩra magana mau.
Matatu.
Rora njara sana magana mau.
300.
Ngĩmwĩra inũka.
Mhm.
Ũthiĩ ũgaikare gĩcagi na uishi na shosho yako na nisiwahi kuona huku.
Mhm.
Ni nini amekujia huku? Ni nini amekujia huku?
Okay, ebu let's talk. Ah, ah, usimpige, acha aseme basi.
Juu mimi sitatosheka kama sijamshika.
Ah, ah, usimpige. I want you to ngoja.
Sijamtosheka kama sijamshika. Eh?
She has something that she wants to tell you. Si usikize tu kwanza. Ebu Jecinta explain, utuambie ni nini imehappen na ilianzaje juu umesema ball ni ya Ndirangu. Na Ndirangu ndo huyu hapa, si ndio? Si ndo Ndirangu?
Ama wewe pia wewe ni mkora?
Hello beautiful people, welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui. To our new followers, don't forget to subscribe, hit the bell button, share, like and comment below. And to my returning subscribers, karibuni tena sana. To my loyal, loyal fans, thank you so much for the love and the support that you've been giving. I appreciate you and I love you. Kama kawaida, mnajua tuko kwa streets, we are here to clean, right? Tuko kwa streets tukiangalia kwenye mambo iende vizuri, at least to find solutions, but ile yenye tutapata ukweli tunaleta into light. We are here to educate you, to bring this to light, to entertain you at the same time. Now, mnavyoona niko na this beautiful young lady over here ambaye yeye ndo amekuja na ako na mambo ambayo anataka tujue. But first I'll give her a chance ajiintroduce, atusalimie, atuambie anaitwa nani na sababu yenye tuko naye hapa, si ndio? Sasa unaitwa nani?
Poa. Jecinta Wayua.
Jecinta Wayua.
Mm.
We talked, right?
Yeah, we talked.
Now I want us to utuambie the reasons to tuko na wewe hapa na ni wapi tunaenda na nini tunafanya.
Kwanza tunaenda kwa auntie yangu, but it's a long story. I'm an orphan. Lakini nimelelewa na my aunt.
Okay.
Lakini kwa harakati ya kila kitu nikapatikana nina mimba ya kijana wake.
So uko na mimba?
Niko na mimba and I'm 3 months pregnant.
Sahii unaenda kwa auntie, unaishi huko ama unaishi wapi?
Walinifukuza because unajua pia mtu akiwa msichana anasumbua kidogo.
Oh.
Wakanifukuza ni saizi naishi na my grandpa. Ako nimemwacha nyumbani naye after amepata amejua nina mimba, ameniambia nirudi nitafute baba ya mtoto.
Ulimwambia mimba ni ya nani? Anajua ni ya huyo kijana wa auntie yako?
Nilishindwa kumwambia, nilitoka tu sasa ndio maana nimekuja leo hapa.
Auntie yako anajua uko na mimba?
Ajui.
Na anajua ajui hata. Okay, this is confusing kidogo. How comes uko na mimba ya cousin yako?
It's a long story, no wonder leo nimekuja hapa ndio niseme ukweli sasa.
Aha. So you want to go to your cousin's place ama unaenda kwa auntie yako?
Naenda cousin yangu mwenyewe anaishi huko, sasa ndo naenda.
So anaishi na mama yake na ndiko mnaenda.
Ndo naenda.
The last time ulitoka huko, were you in good terms with your aunt? No.
Tulipigana akanifukuza, ikabidi kwanza niende nyumbani.
Alikufukuza kwa nini?
Matendo tu ya wasichana, ye kelele, na uzembe,
Oh, so wewe ni mzembe.
ni mimba, unajua mtu akiwa mjamzito pia inakuja na mambo mengine.
Okay. Okay.
Yeah.
That's nice. So sasa hivi tunaenda kwa auntie ya Jecinta. Anataka kwenda kuconfront auntie yake amwambie what has been happening. I only know half of the story yenye anatuambia hapa cause amesema hataki kushare more, anataka kwenda kuipeleka into light akiconfront auntie yake and the cousin. Now you're going to lead us to where the place is, si ndio? Okay. Na uko sure wako?
Wako.
Okay, thank you. Na umeishi huku for how long? Ama ni Oh, so yeye ndo amekulea?
Amenilea. Ni amenilea.
Okay. Unajua?
Yeah.
Okay, let's go, let's go, let's go and see what we are going to find there. Na sasa what are you expecting from them?
I don't know.
You don't know what you're expecting.
Sijui. Sijui.
Unajua wanaweza ku reject with everything, wanaweza sema anything.
Sasa ni hivyo hivyo tu, nitajipanga mimi mwenyewe.
Ni wapi? Okay.
Ngai Mwathani Jehova Ngai. Ui, ndũgatũme pressure yakwa ĩhaice we Jehova. We ndũgatũme nĩkĩ wagĩra gũkũ? Umekujia nini huku? Umekujia nini? Ni nini umekujia? Umekujia nini? Umekujia nini?
Madam, madam, tulia, hatuna ubaya.
Umekujia nini? Umekujia nini? Umekujia nini nikiwa uhai kwa hii nyumba yangu? Nilikwambia aje Jecinta.
Auntie,
Nilikwambia aje? Wewe ni nani?
Okay, madam, hatujakuja na ubaya.
Na mmetoka wapi? Wewe ni nani?
Ebu nani amka.
Ah ah, toka toka toka. Unajua vile uliacha umefanya kwa hii nyumba? Unajua ni nini uliacha umefanya kwa hii nyumba? Umekujia nini nikiwa uhai? Mimi Njeri nikiwa uhai umekujia nini kwa nyumba yangu?
Okay, madam.
Umekujia nini? Eh? Nikakutumia fare. Kandara ndo maziko. Umekujia nini kwangu? Umekujia nini kwangu?
niko na mimba auntie.
Eh? Eh?
Okay, ako na kitu anataka kukuambia.
Kaa chini. Nimekupea dakika ngapi? Dakika ngapi? Dakika ngapi?
Mbili auntie.
Dakika ngapi?
Mbili.
Chini. Jamani, madam, hatuna ubaya.
Hey. Mimi hata sikujui. Wewe sikujui.
Na sikatai.
Sikujui. Huyu ni mkora. Namjua ni mtoto wa sister yangu. Ni mimi namjua. Nilimjua akiwa kutoka akiwa mdogo hivi. Ni mimi nimemlea.
Okay, ebu kuja hapa.
Nimewalea na huyu mtoto namjua vizuri. Kwa hivyo hata wewe labda ni mkora kama yeye.
Hapana, mimi naitwa Wambui.
Birds of the same feather flock together.
Wacha basi. Okay.
Wewe ni mkora kama yeye.
Mimi hata hujanisikiza kwanza, hujajua sababu yenye niko.
Yes. Na si ngumu kupata kitu yenye imewaleta hapa ni plani zenu za wakora. I'm very sure. Talk.
Okay, Jacinta.
Talk your story. I know this lady. I don't know you. Keep quiet.
Okay, fine.
Talk.
But I have to introduce myself first ndo nikueleze ni nini inaendelea. Unajua umewaka all of a sudden tunashindwa ni nini.
Aya, ongea.
Okay, mi naitwa Wambui na kama venye umesikia mimi ni beshte ya Jecinta na tumekuja na yeye. Na sababu yenye imemleta huku ni because she has something. Actually hata alikuwa anaogopa. She has something that she wants to tell you.
Something. Oh, Jehovah.
Ebu just talk.
Auntie, niko na mimba ya Ndirangu.
Dira, Ateo. Ateo. Kai! Ateo.
Usimpige.
Unasema nani? Ongojea, ni Ndirangu mgani? Yeah? Gai, gai, gai.
Nani? Madam, madam, madam.
Oka, Ndirangu. Pita hii, pita. Kuja hapa, kuja hapa.
Kai, sasa madam, hatutaki vita.
Mko kwa nani? Huku ni kwa kwanza itikia ni kwa nani?
Hatujakuja vita. Okay, ni kwako.
Ni kwa nani? Na nikiharibika wewe Jecinta.
Jacinta, Jacinta, Jacinta.
Brian, Ndirangu Brian. Eh? Na hata afadhali ningekuita jina yako hiyo Ndirangu kama babu yake. Ni kama kukutafutia jina Brian ni kuharibu.
Okay, acha atuelezee. Madam, acha udem atuelezee ni nini
Shida ni nini?
Mimi hata sijui nini inaendelea by the way.
inaendelea.
Mimi hata nimekuja tu nasikia tu
Ebu talk.
Niko na mimba yako Ndirangu.
mkibishana. Ah, hiyo mimba haiwezi kuwa yangu mama. Mimi hiyo na mimi hata unanijua. Huyu msichana unajua tu tabia zake, hiyo mimba haiwezi kuwa yangu.
Ndirangu acha kudanganyana. Aki anadanganyana.
Huyu mtoto namjua na wewe nakujua.
Hiyo tabia haiwezi.
Hapana, auntie, hapana auntie.
Nakujua nyinyi wote wawili, hakuna mtoto sijui kutoka akiwa mdogo.
Hapana auntie.
Huyu namjua na wewe nakujua.
Hapana
So umekuwa
Wewe sema ukweli.
auntie.
madam,
Ongea ukweli wewe.
Mimba ni ya Ndirangu.
Ongea ukweli ama hizi nywele nizimwage huku chini wa count one by one hizi nywele. Ongea ukweli ama tu count hizo nywele. Nimekuambia, nilikuambia huku kwangu Njeri mimi nikiishi huku never step at my house.
sababu yenye alitoka huku ni nini?
Never ever.
Okay, madam, sababu ya yeye kuenda ni gani?
Hiyo mimba umeokota wapi?
Mbona yeye okay, mbona alitoka huku?
Nini? Huyu nilimchukua kama miaka 5 zimepita after sister yangu kupass. Eh? Huyu mtoto amelelewa na sister yangu nikimuona mimi. Nilimewalea na huyu wakiishi huku na sister yangu, anatoka anaenda anarudi. Tabia za huyu zilianza kudhoofika akiwa class 8. Mara jioni wametokea shule simuoni. Kukaka sijui nasikia bangi. Alichukuliwa na gari ya principal akaletwa mpaka hapa. Hapa. Nikamuita nikamkelisha chini. Si wanaume kwa barabara, mimi mwenyewe na huku ni kwangu. Mama we wako tu na jokes na yeye. Huyu ni mtoto. Sijui hata hizo story anasema zimetoka wapi. Nikamwambia wacha nikuambie Jecinta, as far as me niko uhai, usiwahi kanyanga hapa. Ngimwethera magana mau. Sijui kama unasikiaga Kikuyu.
Matatu. Yeah.
Ngimwethera magana mau.
Matatu.
Rora njara sana kana mau.
300.
Ngimwira inuka. Uthi ugaikare gicagi na uishi na shosho yako na nisiwahi kuona huku. Ni nini amekujia huku? Ni nini amekujia huku?
Okay, ebu just talk.
Juu mimi sitatosheka kama sijamshika.
Usimpige, acha aseme basi. Usimpige. I want you to ngoja.
Sijamtosheka kama sijamshika. Eh?
She has something that she wants to tell you. Si usikize tu kwanza. Ebu Jecinta explain, utuambie ni nini imehappen na ilianzaje juu umesema ball ni ya Ndirangu. Na Ndirangu ndo huyu hapa, si ndio? Si ndo Ndirangu?
Ama wewe pia wewe ni mkora?
Hapana, mimi siwezi
Eh?
Eh, pia ni
kuwa.
Ama kukua tu unaingia kwa internet na huku sijui nini unafanya, mnakuanga unafanya nini?
Okay, tuambie ni nini?
Hapana, huyu dem unajua tu tabia zake, so mimi siwezi kuwa na mkora.
Eh?
Ndirangu acha kunikana.
Aseme tu kwenye alitoa hiyo ball, mimi sijui hiyo ball ni ya nani.
Ananikana aki, ananikana.
Anakukana nini? Wewe ni vijana wangapi unatembeanga na wao mpaka wa baba?
Ilianza aje? Acheni tu basi atupe her side of her story. Tafadhali. Ebu tell us.
Ile siku auntie alienda chama na mama akina mama Shiko, niliachwa na Ndirangu kwa nyumba. Ndirangu akanifuata kwa bafu nikienda kuoga. Akaniambia nikiambia mam Mamake watanifukuza kwa sababu sina mahali pa kuenda. Akaanza kunithreat akiniambia yeye ni yeye mtoto huku, so kenye ambacho atasema ndio kitafuatwa. Unaona ni the only kid kwao, so ni yeye anasikizwa. Unaangalia mpaka mamake anamfavor.
Jehova, ngojea.
Hapana, aseme ukweli, aseme ukweli, aseme ukweli.
Hiyo story nasikia ni ukweli ama ni mimi nasikia tu zangu? Ngai.
Acha kuongea vitu zenye hajui.
Alafu
Huyu msichana ni wazimu, hata anafaa kuwa
hebu
Ngai
ameenda.
no, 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 listen, wacheni kwanza tusikize her side.
Mwathani Ngai. What is this? What is this now?
Alafu
Mbona anaongea vitu zenye hajui? Huyu ni msichana amezoea kuchill na maboy na huko nje.
Hata venye nilikakaa nikajua niko na mimba. Mimi sijaambia mimi na Ndirangu acha kudanganyana na shindanga na mizani. Na unajua ambavyo ulinifanyia. Nikasema nitakuja kumsema.
Ilikuwa by force ama ulikuwa willingly kufanya hivyo?
Ilikuwa by force.
Hebu tuongee ukweli, mimi hakuna.
So wewe uli nini, uli have sex na yeye by force?
By force.
Hakuna kitu nilifanya mimi.
Kwa nini hukupiga nduru?
Mimi siwezi kuwa wazimu niongee vitu zenye sijui.
Mbona hukupiga? Mbona yeye hakupiga nduru?
Na mbona yeye mbona
Okay.
Huku kunaishi watu over.
hajaiambia mama?
Hapa kunaishi watu wengi sana hapa.
Mbona hajaiambia mama kitu ya kwanza?
Hapa hapa hapa. Hata hii makelele tunapiga maneiba wanasikia, kila mtu wanasikia. Why didn't you scream? Why didn't you shout?
Eh.
Why didn't people even notice there's something going wrong? Everyone knows you here. Hakuna mtu akujui. Ona ũngĩta nyina wa Waithera anaweza sema. Hata mama Waithera anaweza sema. Mimi mwenyewe niko na kazi pale. Naweza kuambia na kuonanga. Ukiniona unapita ile ingine na unaenda na kuonanga. Hata ukiwa Gicagi unakujanga weekend and I know. I know.
Na plus mimi kuna vitu siwezi fanya kwa
I know.
Singeweza.
nyumba ya mama yangu.
Imagine singeweza.
Ebu simama, ebu stand up please, kindly. Ebu hii simu ni ya nani? Mtuzimie. Unafaa utuambie tu kweli juu sasa hatuwezi jua who is telling the truth here.
Mimi ni venye nilikuja huku juu tumelelewa pamoja na Ndirangu.
Hebu songa hivyo, songa huko.
Sasa after hiyo harakati tu tumezoeana. Unajua mimi namchukulia kama brother yangu. Yeye ananishikashika, anashinda akiniambia nikiambia mamake ni juu huku ni kwao, mimi sina wazazi, mimi sina mama ama baba, ni huyu tu amenilea. Akinishika na nyamaza tu, ananipata kitchen auntie kama ameenda, akienda kazi, ananifuata, ananishika makalio. Nikienda kwa bafu ananiambia nisifunge bafu, anione nikioga. Sasa ndio hiyo siku akaingia kwa bafu na akafunga.
So imekuwa ikihappen, ni kitu imekuwa ikihappen for very long time. Na mbona hujai sema?
Siwezi sema juu yeye ananiambianga siwezi sema ati watanifukuza juu mimi sina wazazi.
Is that true?
Hiyo kitu mimi hata nashindwa anaongea nini mimi.
Ndirangu acha kung'ang'ana.
Kuna vitu siwezi fanya kwa nyumba ya my mom.
Nyumba ya my mom. Oh, Jehova.
Yeah.
Nyumba ya my mom.
Acha
Mi
Nikuuliza swali moja.
kung'ang'ana.
ukweli, kusema tu ukweli.
Hiyo siku zote si nimekuwa nikiishi na wewe? Kama ungekuwa mzuri si ungeniita auntie? Afadhali unaendelea hivi. Kwa nini haukuniambia?
Huyu alikuwa anashinda akiniambia nisiseme.
Alikuwa na kuthreaten.
Mi siwezi, hakuna venye naweza mthreaten na nyumba ni ya huyu.
Nikuulize, kwani katikati ya yeye na mimi who is powerful than the other? Who is powerful? Surely. Who is powerful than the other? This is my house.
Yes.
Na nikikasirika mutagonga hii frame.
Ni yeye anasema
Unasikia? Mko kwa nani?
Ah, huyu mtu aseme ukweli.
Mko kwa nani? Nataka kwanza uitikie.
Ah, usimuulize juu ako na ball, madam.
Mko kwa nani? Huyu ni mtoto wangu. Huyu ni mtoto wangu.
Mimba yangu inatoka, mimba
Nimekuambia ni wa sister yangu. Hata wewe sikujui.
Na sijakataa.
yangu itatoka.
Hata wewe nimekuambia sikujui.
Na sababu yenye imenileta hapa ni yeye.
Na huyu ni mkora. Unasikia? Ni mkora.
Na sasa usiposikia.
Hata kitu yenye inanifanya nikusikize tu, eh? Ni vile unaongea na heshima. Though kama sio hivyo, hata wewe ningekuweka kwa group ya mkora. Hata saa hii sikujui vizuri. Na wenda nakuambia, hata nakuumiza mimba.
Unaniumiza mimba, mimba yangu.
Nakuumiza mimba. Nikugonge.
Hapana.
Nikugonge nishikwe.
Hapana.
Nikugonge nishikwe. Nikugonge nishikwe. Jecinta, this is the life you are admiring to live. Eh?
Okay, Ndirangu.
Tata kuora tuire kia
Mimi
Ah ah.
ndũma.
hii story tunaongelea mimi hata sijui.
No igua. Eh?
Acha kumpiga.
Kitu ya kwanza huyu ni mtoto alikuwa anakaa na buda yangu time madhe ameishia.
Acha kwanza wewe wacha kushinda ukisema okay, unajua wewe unajitetea
Hiyo ni nini?
We.
na tujui pia your side of the story.
We. We.
Mimi nasema kitu najua.
Madam.
Na wewe nimekuambia ukae mbali na mimi wewe.
Mimi sisemi sawa mama.
Aki mimba ni yake.
Usione ni kama nimekulea tukatoshana na wewe.
Mimba ni yake.
Kaa huko.
Hiyo nayo sijai.
Juu nikiamua kukushika wewe nitakuendea kitu. Afadhali huyu naweza mgonga na mikono. Wewe nitakuendea mti ya scrapper. Nikugonge uende Yesu na nione ukajera situ. Unasikia? Hiyo jera ile situ hata mimi naweza taka kuiweka joto.
Lakini mami mimi sio wazimu. Nasema tu ukweli venye ametoa, sawa.
Unasikia? Yeah?
Okay, wewe
Sawa.
Si unaona hata siku hizi unafanya mikono hivi?
mmekuwa madam, nikuulize uhusiano katikati ya Jecinta na Ndirangu imekuwa aje?
Yeah?
Kuja hapa. Mimi utakaa tu karibu na mimi, usiende karibu na mama yako. Uhusiano wao imekuwa aje? Juu wewe ndio umewalea, si ndio?
Wacha nikuambie. Mimi hata juu unasikia hiyo story ikisemwa.
Mhm.
Hawa watoto ni hypocrites.
Mhm.
Huyu akikaa hapa
Mhm.
kabla hajaenda Gicagi alikuwa anakaa hapa na huyu hapa.
Mhm.
Akichukua simu yake na mwingine ako na simu yake.
Mhm.
Sikuwahi fikiria. Nilikuwa naenda na waachia kazi zangu vizuri.
Mhm.
Natoka naenda. I have never even thought of that thing. Sijawahi fikiria.
Mhm.
Niĩ Njeri wa Kamau ndirĩ ndeciria, sijawahi fikiria kitu kama hiyo. Sijawahi fikiria, sijawahi fikiria. Unasikianga thahu? Hiyo ndio tunaita. Ũcio nĩguo thahu. Nĩwaigua? Ũcio nĩguo kĩ? Cokera, ũcio nĩguo kĩ? Ũcio nĩguo kĩ?
Nani wewe, nataka uniambie, ndo unajua huyu hawezi sema vitu ajui.
Nĩ sawa, nĩtũkuonana.
Lakini
Obviously inaweza kuwa kuna one or two things zenye ulifanya zikamfanya anasema nini?
hizo vitu nasema
Exactly. Now tell us the truth. 'Cause she's pregnant
mi
Acha
3 months.
lakini mi ile kitu mi sijai guza huyu msichana.
kudanganyana, acha kudanganyana.
Aseme tu kweli kwenye anakuanga.
Umewahi niguza.
Jota tunaendanga church sometimes anategwa tu na maboi wanaenda kutembea. Sasa mimi ningejua mimba ni ya nani?
Hao ni marafiki zangu. Imagine wewe ndio ulikuwa kwanza kunishika.
Ah, mi leo siwezi kubali kitu sijafanya.
Akidira tuongee ukweli.
Mi nasema ukweli.
Mimi silei mtoto peke yangu.
Na mi siwezi lea mtoto mwenye si wangu. Mi nasema kitu yenye mi najijua. Mi siwezi lea mtoto mwenye si wangu.
Madam, aki mimba ni yake, mimi sijakuleta huku kote bure. Hii mimba ni yako.
Mama Ndirangu, huwezi kosa kukua, okay, huwezi kosa kukua uliona something happening.
Plus mi time tulikuwa naachwa na huyu dem, kuna time hata alikuwa anacheka na my dad. So hata sijui nini alikuwa na happen. So aseme tu ukweli mimba ni ya nani.
Uongo.
Baba yake mimi naweza ongea.
Kama mtu amekwambia uniekelea, niseme
Kama ni ya baba yake naweza ongea.
Mhm.
Juu hata nishawahi shika message kwa simu yake.
Mhm.
Na akasema sio yeye, lakini niliona profile pic ni yake. Baba yake naweza sema.
Mhm. Mhm.
Naweza sema nishawahi waona na baba ya Ndirangu.
exactly ndio hiyo.
Mhm.
Lakini huyu sijui. Ujue mimi ni huyu mtoto nimemlea, huyu nimekuambia nimekuja kumchukua sister yangu akipasi.
Mhm. Yeah.
Unasikia?
Yeah.
Kwa hivyo nimejua huyu mtoto ni mkubwa. Nikimwacha kwa hii nyumba atapika, atafanya nini?
Mhm. Mhm.
Na mpaka 6 naenda.
Mhm.
Nitarudi kwa nyumba saa ngapi? Saa 3.
Mhm.
Saa 3 nikiingia kwa hii nyumba nakwambia napatanga, nilikuwa napata Jecinta kwa hii kiti, eta ndo nendake muigatire.
Mhm.
Na mwingine kwa ile kiti.
Mhm.
Sijawahi ona story kama hizo.
Hata hujaifikiria
Na ndivyo ujue hawa watu wako na hypocrite. Sasa sijui ni huyu anaongea uongo ama ni huyu ako na mambo zake za huko chini chini, sijui, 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 sielewi totally.
ama nini? Mm. Mhm.
But this girl namjua.
Aki madam, mimi sijakudanganya.
Namjua, namjua. Githĩ ti hĩndĩ wa Maina arokĩte na story yake wĩna mũrũme? Eh?
Wamaina ni nani?
Githĩ ti we ũrarĩ na mũthuri ũrĩa ũtwaraga rori ĩrĩa ya harĩa kĩanda? We, we, we.
Ni rafiki yangu, ni yeye peke yake ananisikizanga shida zangu.
Reke ngwe, wacha nikwambie Wambui,
Nani? Huo ni nani huyo?
Ni yeye.
ukishuka huku haunidi kuenda mbali.
Mhm. Mhm.
Unaona hii area tunaishi?
Mhm.
Nimekwambia hata maneighbors wanaweza kuambia. Usiku kwa stairs.
Mhm.
Na anajua gedhaa yangu by saa 2:30 anakuwa ameingia. Usiku kwa stairs.
Mhm.
Pale kwa maroli. Ukiangalia huko kuna maroli zinakuanga.
Mm.
Hiyo masaa utampata hivyo. Ile side kuna barabara ingine inateremkanga inaenda ni kama unaenda kwa mto. Hizo area zote hakuna simu jai nisikia.
Mhm. Mhm.
Jaribu kuongelesha nani? Msichana. Jaribu kuongelesha nani? Msichana. Nimejaribu kuongelesha huyu msichana, namwambia maisha ya msichana ni maisha fupi sana. Na saa hii unajisikia ukiwa dem, it is just a matter of time.
Mhm.
Hiyo kitu itakuisha na utakuwa mama kama vile mimi niko mama.
Mm.
Huwezi taka kufanya harusi kama vile sisi tulifanya harusi.
Mimi sikudanganyi.
Hauwezi taka kufanya harusi vile sisi tulifanya harusi.
Auntie, mimba ni ya Ndirangu.
Na shida yako ni nini?
Mimba ni ya Ndirangu.
What is wrong with you?
Hao wanaume ni venye wananisikizanga. Mimi huku napitia tu.
Nginya guka, nginya guka, nginya guka.
Eh.
Sasa hata afadhali ungeenda kwa maguka wengine at least wakusaidie.
So kumaanisha okay, uko shule ama uko shule?
Eh?
Au uko shule? Na Ndirangu, uko shule?
Mimi niko shule but niko karibu kutoka shule.
Uko form 4 ama form 3?
Niko form 4 sasa.
Uko form 4. Na wewe?
Namalizia juzi.
Ulimaliza?
Hapana, bado sijamaliza shule.
Hujamaliza? Okay.
Siwezi soma juu ya stress, ikabidi nitoke shule.
Cia kwĩyethera, cia kwĩyethera.
Shosho yake anasema alimfukuza.
Cia kwĩyethera.
Mama yako amekwambia alimfukuza?
Nani?
Mama yako?
Susu akere kinya na pressure. Mami, mami ako na pressure juu ya huyu. Wacha nikuambie. Na wacha nikuambie huyu alianza na uongo.
Mhm.
Usisikie hawa watoto wanakuwa na hizi tabia wanaanza na kitu kingine, uongo. Alikuwa anakuja ananiambia, mami, tuliambiwa tuende tuition.
Mhm.
Hakuna tuition ilikuwa inaendwa.
Mhm.
Alikuwa anatoka Saturday.
Mhm.
Unajua nitamwendea wapi?
Mhm.
Usiku inafika naingia hajakuja. Nitamwendea na huku chini.
Mhm.
Mtoto napiga, mtoto napiga, mtoto napiga, mtoto napiga. Mimi hata nimeshindwa Jehova. Huyu mtoto ni tulimdedicate kwa kanisa mimi na Susan Emily.
Mhm.
Eh? Mutigaire atigire ki? Oh, niwe watigirwo.
Aki, wacha kumpiga, wacha kumpiga madam.
Ngũrĩe. Nikugonge, nikugonge Jecinta.
Mwache.
Eh?
Hebu simama. Simama.
Nikugonge Jecinta. Eh?
Acha vita.
Nikugonge. Nikugonge Jecinta. Eh? Ngai mwathani unyitirire moko. Unishikilie mkono. Juu huyu mtoto sijui ni nini. Sijui ni nini. Sijui ni nini. Sijui ni nini. Sijui ni nini.
Wewe Ndirangu.
Sijui ni nini.
Ndirangu, uko na simu?
Sijui. Sijui.
Yeah, niko na simu.
Sijui.
Jecinta anataka unipatie simu yako na zile message ulinionyesha.
Sijui.
I want your phone.
Sijui.